Rabbil alamin ya Rabb. Ya Rabb irzuqna ridaka waghnina bifadlika amman siwaka واحشرنا في زمرة حبيبك ومصطفاك. اللهم أوردنا حوضه ولا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله، نشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na kufuata mafunzo na sunna za Bwana Mtume Muhammad na desturi na ustaarabu aliyoufundisha, kwani hawajapatapo waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo jema kama kumwogopa Allah na kufuata mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa mafunzo yake Mtume ni kuhakikisha una win na kuzichuma nyoyo za watu kwa vitendo vyako vizuri na desturi yako nzuri na muamala wako mzuri, hatimaye watu wakakupenda kutokamana na kwamba wewe ni muungwana na ni mtu ambaye daiman unakuwa unaamiliana na watu vile ambavyo wewe unapenda watu waamiliane nawe. Ndio hadithi ya Mtume inasema, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu kile unachokipenda wewe. Kama vile ambavyo unapenda wewe kufanyiwa, basi wafanyie watu, na hakuna mtu anayependa kufanyiwa jambo baya. Kama vile ambavyo unapenda wewe kutendewa, watendee na watu. Utaishi vizuri na utazichuma na kuziwin na kushinda nyoyo za watu zikawa zinakupenda. Mshairi anasema, ahsin ila nnasi tastabid qulubahum fatalama stabada alihsanu insana, wafanyie watu wema. Ahsin ila nnas, wafanyie watu mazuri. Tastabid qulubahum, Utazichuma nyoyo zao, utawini, watakuwa watumwa wa kukutumikia wewe, maana yake watakupenda kwa kuwafanyia ihsani na wema. Tastabid qulubahum fatalama stahsana alihsanu insana. Mara nyingi sana ihsani humfanya mtu kipenzi chako. Mmoja katika ulama anasema alikuwa na sahibi yake, alikwenda kusoma Ujerumani, akakodi, akawa anaishi katika mji miongoni mwa miji ya Ujerumani. Pembeni kuna jirani yake Mjerumani, si Muislamu. Kila siku jirani yake aliyokuwa si Muislamu alikuwa akiwa very much concerned na magazeti, akijishughulisha sana kusoma na magazeti. Magazeti inakuwa mara nyingine kama uraibu, mara nyingine hala usomi, lakini tu ununue. Sasa siku miongoni mwa siku ule Mjerumani akapata safari, akasafiri ghafla, na kuna mtu special wa kuleta magazeti siku zote, yakawa yale magazeti yanarundikana katika mlango wake, mwenyewe hayupo. Kijana Muislamu akayakusanya vizuri, akayaweka katika durju special, kabati lake, akamhifadhia jirani yake. Kakaa muda mrefu, fatarakamat, magazeti yakawa mengi mpaka likawa bunda la magazeti, akamhifadhia. Aliporudi akamkusanyia magazeti yake jirani yake, akampelekea. Kijana Muislamu akampelekea jirani yake Mjerumani magazeti yake. Yule akashtuka, akamwambia imekuwaje? Anasema siku uliposafiri nimeona magazeti yako yamejazana pale, nikaona yatapotea bure, nikajua labda kuna jambo muhimu unafuatilia. Mara nyingine kuna vitu muhimu katika magazeti unafuatilia na hupendi kuyakosa, kuna masomo ndani yake, kuna vitu vingi vya manufaa. Pengine umehisi kwamba ihtimamu yako ya kufuatilia magazeti utawin baadhi ya mambo. Sasa ulipoondoka, nimeona nikuhifadhie, ukija ukute mambo yako kama vile ulivyokuwa mwenyewe ukifanya. Mjerumani akamuuliza, unataka kiasi gani nikulipe? Akamwambia, la, wala usinilipe kitu. Dini yetu inatuamrisha tuwafanyie wema majirani zetu, na hii ni sehemu ndogo tu ya wema wangu kumfanyia jirani yangu, kwa kuwa alikuwa hayupo, nimemhifadhia magazeti yake, wala sina haja ya unilipe kitu chochote. Ihsani hii kutoka kwa Muislamu kwenda kwa jirani yake. Mjerumani alishtuka sana kuona kwamba kumbe kuna dini inawaamrisha watu wawafanyie wema majirani zao, na hii ni sehemu ndogo sana ya wema kutoka kwa jirani kumfanyia jirani yake. Basi akatoa shahada pale pale na akaingia katika Uislamu. Hii ndiyo maana ya kusema ahyanan kasbul qulubi aula min kasbil mawaqif. Mara nyingi sana kuzichuma nyoyo za watu zikakupenda ni bora kuliko kitaka mashindano ya kushinda katika kila jambo, hata kama huna sifa za kushinda. Ndio mmoja katika wenye kusema akasema, la tuhawil lintisar fi kulli mawqif, usitafute ushindi katika kila jambo, usitafute katika kila mashindano ushinde wewe, wala usitafute katika kila mjadala uonekane wewe ndo umeshinda, wala usitafute katika kila mdahalo kuonekana wewe ndo bingwa wa kujadiliana. Ahyanan kasbul qulubi aula min kasbil mawaqif, kwani mara nyingi kuzichuma na kuwin nyoyo za watu ni muhimu kuliko kuwin mawaqif mbalimbali ya mashindano mbalimbali na sehemu mbalimbali. Na hiki ndicho anachokisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndicho alichokifundisha. Tizama namna alivyomuwin Muislamu mmoja miongoni mwa watu moyo wake kwa magazeti ti nini, magazeti kumkusanyia kamwekea. Kasbul qulub, Unazichuma nyoyo za watu zinakupenda kwa vitendo vyako. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yajlisu yawman ma'a Aisha zawjatihi as-siddiqati binti as-Siddiq. Mtume alikuwa amekaa siku moja pamoja na mkewe kipenzi Bibi Aisha radhiyallahu anha. Likapita kundi la Mayahudi. Walipopita wakatoa salamu kumwamkia Mtume, lakini sikiliza aina ya salamu waliotoa, wakamwambia assalamu alaikum, assalamu alaikum. Usipopeleleza utafikiri umeambiwa assalamu alaikum, lakini assalamu alaikum yani almautu alaikum, mufe, yani kumwapiza. Assalamu alaikum yani almautu alaikum, na kuombeeni kifo, na kuombeeni hilaki, na kuombeeni maangamivu. Salamu hiyo kutoka kwa Mayahudi wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuwa mtu tu yupo yupo, hata ukisema kitu anakusikiliza vizuri, ni mzuri wa kusikiliza. Liannahu daiman yuhawilu kasba alqulub la kasba almawaqif, kwa sababu Mtume huwa anatafuta kuziwin na kuchuma nyoyo za watu, sio matukio. Mtume akajibu wa alaikum, wa alaikum, ya wa alaikum, na juu yenu pia kifo. Hakuongeza zaidi. Mayahudi salamu alaikum wa alaikum. Bibi Aisha akaona la, haitoshi. So wa alaikum assamu wallanatu walghadabu ayuha alqirad abnau alqiradati walkhanazir, iwe juu yenu kifo na laana na hasira za Mwenyezi Mungu, ndugu zake kima na nguruwe nyinyi. Tumekwambia Aisha, rifqan hawin ala nafsik, tulia tulia, vipi? Alam tasma ma yaquluna ya Rasulullah, Rasulullah, hujasikia hao walichosema? Unafikiri wametoa salamu hao? Wamesema salamu alaikum, almautu alaikum. Mtume anamwambia na mimi hujasikia nilivyowajibu? Niambia wa alaikum, fastajaba Allahu li wa lam yustajab lahum fiya, mimi nilivyoambia na juu yenu mauti, Mwenyezi Mungu ameniitikia mimi na kunikubalia. Wao hawakukubaliwa kwa kuniapiza mimi, lakini mimi Mwenyezi Mungu amenikubalia. Kwa hiyo wamejiapiza wenyewe. Kwa hiyo usiongeze kitu chochote. Innal muslima la yakunu fahashan, Muislamu hawi mtu wa kusema machafu machafu, anakabiliana na jambo kwa kadri ya kile kitu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amesema fa in ihtadu alaikum, wakifanya uadui kukufanyieni nyinyi, fa'tadu alaihim bimithli ma tada alaikum, wafanyeni uadui kwa kadri ya uadui wao, wala msizidishe. Kama imefikia pahala ukaona ulipe uadui kwa uadui, basi usizidi ule uadui wake aliyoutenda. Angalia dini yetu hii inavyofundisha. Faman i'tada alaikum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alayhi, mithli kwa mithli, mfano kwa mfano, sio la tutalipa sisi 1 kwa 100. Hapana, fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaikum. Wamesema assalamu alaikum, na mimi nimewaambia wa alaikum. Bibi Aisha akasema la, haitoshi, wa alaikum assalamu wal ghadab wal la'na ikhwan alqiradati wal khanazir, laana ghadhab za Mungu ziwe juu yetu. Hapana ya Aisha, Muislamu hawi mwenye kutokwa na maneno ya ovyo. Mimi nimeshajibu na Mungu ameniitikia, wala hakuwaitikia wao. Sasa hata ukimjibu mtu, ule moyo wake mara nyingine unakwenda unabadilika kutokamana na majibu yako. Liangalieni hili tukio mujue kwamba Mtume kana yuhawilu kasba alqulubi la kasba almawaqif. Wametoka na sahaba zake katika vita, miongoni mwa vita, wamechoka kwa vita, wakawa wametawanyika, kila mmoja anatafuta kivuli, amelala, amepumzika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua upanga wake akaugandisha katika mti, kisha akalala chini ya mti. Akaja miongoni mwa watu maadui wa Uislamu, Akamwona Mtume yuko peke yake, akasema hii ni fursa ya kummaliza Muhammad. Hawako sahaba zake, na upanga wake mwenyewe akauchomoa juu ya mti, alafu akamwamsha Muhammad, akamwambia man yamnauka minni ya Muhammad, sasa niambie, hapa ni mimi na wewe, one by one, mimi na wewe tuko hapa face to face. Sasa niambie, nani atakayekuzuia nisikuue? Upanga uko mkononi mwangu na nakuamsha ili nipate kukuua vizuri, sikuvamii katika usingizi, kwa sababu mimi sasa hivi ndo mwenye nguvu. Kuna mtu anaweza kukuzuia nisikumalize? Masahaba wako huko hata hawasikii kinachoongelewa pale. Mtume bikulli thiqatin wa tumanina, thiqatin billah, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaa katika moyo wake Rasulullah, akamwambia yupo atakayenizuia usinifanye kitu. Nani? Sema Allah. Kilma hiki kilikuwa kama saiqatun katika masikio ya jamaa aliyekamata upanga ule, katetemeka kuanzia unyaa mpaka unywele, kadondosha upanga, hakujijua tena. Kilma Allah kilimtetemesha kafir. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauchukua upanga yeye sasa akamwambia, haya sasa niambie na wewe, man yamnauka minni, nani atanizuia nisikumalize? Neno lile lile lilomuuliza naye akamrudishia. Hakuna sasa kafiri mmoja wewe utanitambua. Sasa na wewe, man yamnauka minni, na wala sasa mimi sikuulizi, wewe si umeniuliza, mimi namaliza tu. La, na yeye namuuliza, man yamnauka minni, nani atakayenizuia nisikumalize? Faqala la ahad, kun khaira akhidhin, sina kuwa mkamataji upanga bora mwenye ihsani na wema, ewe Muhammad, mimi sina wa kunizuia. Kamata vizuri, najua wewe ni mtu mwema. Kun khaira akhidh. Mtume akamuuliza sasa suala la pili la nyongeza, atuslim, utaslimu? Akamwambia la. Hebu fikiria, mtu alikuwa anataka kukuua, sasa umepata wewe fursa, unamwambia basi silimu, anakwambia a, unamwambia hutaki, akamwambia la. So walakini, lakini Muhammad, kusilimu sitaki, lakini lan akuna aunan, sitokuwa msaada wowote lilladhina yuharibunak, kwa wale ambao wanakupiga vita, sitokupiga vita. Kusilimu sisilimu, lakini kukupiga vita sitokupiga vita. Faafa anhu, Bwana Mtume akamwacha, akamwambia nenda zako, uko salama, nenda zako. Akaondoka. Wanachuoni wa historia wanasema yule alikuwa mfalme, alikuwa ni kiongozi katika kabila lake. Aliporudi kwao asema, wallahi nimekutana na mtu, kumbe yule ndo Muhammad, wallahi yule ni mtume. Alisilimu yeye na watu wote walikuwa wakimfuata wakaufuata Uislamu. Kasbul qulub, lazima uwin nyoyo za watu, usiwin matukio. Ukiwin matukio bado watabakia kuwa adui wa watu, lakini ukiwin nyoyo na nafsi za watu, wewe utakuwa mahbuban lada aljamii. Na hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad. La tuhawilu intisar, la tuhawilu iktisab almawaqif, usimalize hela, kumaliza nguvu, kumaliza fikra, kumaliza kila ulicho nacho. Unataka ushinde tu katika mawaqif mbalimbali, midahalo mbalimbali, matukio mbalimbali, lakini hutaki kuzishinda nyoyo za watu kwa kuzifanya zile nyoyo zikutumikie wewe na kukupenda. Ikhwata al-iman, Imran ibn al-Husayn ibn al-Mundhir alikuwa sahaba wa Mtume, kina miongoni mwa masahaba wakubwa. Yeye ni Muislamu, lakini alikuwa na babake kafir. Siku moja babake alipata dhiki sana kumwona mwanawe amemfuata Mtume, akawa ni mwenye kuhangaika kumtafuta Mtume amtie adabu. Siku walipoonana, Akamwambia, sasa Muhammad, unafarikisha kati ya mtu na babake kwa dini yako, umewatukana miungu wetu, umefanya mambo ambayo kila mmoja anakusema wewe katika hii ardhi, unataka nini? Ikawa tunakwenda hiwar, mdahalo baina ya Mtume na Husain ibn al-Mundhir, baba yake Imran ibn al-Husain. Akaongea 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 akaongea, Mtume anasikiliza tu, msikilizaji mzuri sana Rasulullah. Alipomaliza akamuuliza swali Al-Mundhir, Husain ibn al-Mundhir akaulizwa swali na Mtume, kam ilahan ta'budu al-yawm? Na kuuliza swali ya Imran, ni miungu mingapi unaabudu sasa hivi? Wewe una miungu mingapi? Akamwambia sita, miungu sita nayo. Khamsatun fil ard, miungu sita hiyo mitano iko hapa duniani, wa wahidun fi sama, na mmoja yuko mbinguni. Na usishangae huyo ana miungu sita, kuna wengine wana miungu 600. Pamoja na kwamba Makoraishi walikuwa wakiabudu masanamu, lakini Mungu mmoja pia aliye mbinguni, au Mungu mmoja ambaye sisi tunamwamini. Nikisema aliye mbinguni, taban nitawaingiza watu katika ikhtilafu nyingi, lakini kuna mambo ambayo sitaki kuingia katika ikhtilafu. Akisema aliye mbinguni, maana yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu hakuna pahali ambapo panaweza pakamzunguka akaenea pahala popote. Huwezi kusema Mwenyezi Mungu iko pahala fulani ikawa ndo pale, kwa sababu la yahwihi makanan. Allah yuko kila sehemu, yuko kila pahali, yuko kila ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, hatumfananishi. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Hiyo ni kadhia ndefu, lakini jawabu la Imran, jawabu la Husain ibn al-Mundhir, baba wa Imran ibn al-Husain, sema sittatun, miungu yangu ni sita, khamsatun fil ard au sittatun fil ardi wa sabi'un fis sama, miungu sita iko duniani, wa saba yuko mbinguni. Akamuuliza Mtume, sasa nataka nikuulize, yule ambaye unamkusudia sana liraghabatika wa rahbatik, miongoni mwa hao saba ni nani? Yule kiboko yao ni nani? Akasema lilladhi fi sama, yule aliye juu, ni Mwenyezi Mungu mtukufu, huyo ndo namtegemea sana kuliko wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabasamu akasema, wallahi lau annaka kunta muslim, lau aslamta ya Husaini la'allamtuka kalimataini tanfaani bik au tanfauka, ningekuwa wewe ungekuwa Muislamu ningekufundisha maneno mawili tu yangekufaa sana. Nikashtuka, ungekuwa Muislamu, ungekuwa Muislamu tu wewe, ningekufundisha maneno mawili tu yangekufaa sana. Mambo gani? Na hayo mambo siwezi kuyapata mpaka nislimu. Al-Husayn ibn al-Mundhir akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah, nishaslimu. Mambo gani unataka kunifundisha? Akamwambia, sema maneno haya, Allahumma alhimni rushdi wa qini sharra nafsi. Mambo hili tu, ya Rabbi, nipe mwanga niupate uongofu wangu, nimiminie ujuzi wa kujua njia za kheri nizifuate, na nikinge kutokamana na shari ya nafsi yangu. Shari hii nafsi ina mambo. Sasa unapomwomba Mwenyezi Mungu akukinge na shari ya nafsi, mara nyingine shetani anasingiziwa tu katika mambo.
Basi ya Rabbi alhimni rushdi, nipe rushdi, wema, uongofu, hidaya. Waqini sharra nafsi, na nafsi yangu ifunge isinidhuru. Ningekufundisha maneno haya, na sasa umesilimu na kufundisha maneno haya. Mtume ashawin nyoyo za watu kwa majibu mazuri na mdahalo mzuri. Lakini wewe kwa kutaka uwe mshindi katika kila jambo, hatimaye unakuwa unachukiza katika umma, hatimaye unakuwa huna uso wa kuwatizama watu wala watu kukutizama wewe. Unataka uonekane hodari katika kila mjadala, hatimaye unashindwa. Mtizame tena Mtume katika picha nyingine miongoni mwa picha za kasbil qulub. Mmoja miongoni mwa makafiri wakubwa akiitwa Utba ibn Rabia, gogo miongoni mwa vigogo vya kufru. Walipokaa katika bunge lao wakazungumza, watammalizaje Mtume? Akasema, niachieni mimi, mimi si mnajua ndo mwenye hikma. Sasa basi tunakuachia wewe, nakuapieni leo Wallati wal Uzza, mambo nitayamaliza. Akamwambia, nenda, sisi tunakusubiri. Akaondoka, akafika akaonana na Mtume, akamuuliza Mtume baadhi ya maswali. Miongoni mwa maswali alimwambia Muhammad, nataka uniambie, anta khairun am Abdullah, wewe na Abdallah, Abdallah ni babake Mtume, nani bora? Mtume akanyamaza kwa kuheshimu na adab kwa mzazi wake. Akauliza swali la pili, anta khairun am Abdul Muttalib, wewe na Abdul Muttalib babu yako, nani mtukufu, nani bora? Mtume kanyamaza, hakujibu. Na hapo Mtume anatufundisha kwamba sio kila suala linajibiwa. Mara nyingine maswali mengine kujibiwa kwake ndo kule kunyamaza. Sasa Mtume anaulizwa, babako na babu yako, je, wewe ni bora kuliko hao? Mtume kanyamaza. Walidi akaongea akasema, ukisema wewe ni bora, ukisema Abdullahi ni bora na Abdul Muttalib ni bora kuliko wewe, tutakuuliza sasa, wao mbona walikuwa wakiabudu hii miungu yetu, wewe una Mungu mwingine, unakhalifu wazazi wako ambao wao ni bora kuliko wewe, babu yako Abdul Muttalib na babako. Na ukisema wewe ni bora kuliko wao, pia tuambie, tujue, tusikie, tujue kumbe Muhammad anasema yeye kuliko wazee wake, yeye ni bora. Tunataka kusikia. Anamtega Mtume sallallahu alaihi wasallam, unasemaje Muhammad? Mtume kimya. Kisha anamwambia hakuna mtu aliyechukiza katika nchi yetu kama wewe. Mfano wako ni kama ngozi inayonuka kabisa ya kondoo ambayo imechumwa imekaa muda mrefu. Unawatukana miungu wetu bure bure, unaitusi dini yetu bure bure. Farakta bainana, umefarikisha kati ya watoto na watu wao na wake zao. Umekuwa mtu mbaya katika jamii. Sasa mimi nakuuliza leo, tumalize uhasama, unataka nini? In kunta turidu bima jita bihi malan jama'na laka al-amwala hatta takuna akthara minna malan. Kama unataka hela sema, sisi tutafanya mchango Maka nzima na viunga vyake, tukusanye hela zote tukupe wewe, uwe richest man hapa. Wa in kunta turidu sultanan, kama unataka jahan sawadnak, tutakupa uongozi, wewe ndo kiongozi, hatuamui jambo bila kuchukua fikra yako. Wa in kunta turidu zawjatan hasna, kama unataka mwanamke mzuri pia sema, katika vitoto vya hapa vilivyozaliwa vizuri vizuri, tutakwambia chagua, tukupe unayemtaka. Wa in kana alladhi yatika riyan, na kama sio hilo, wewe una matatizo ya mashetani, una majini, ni uchawi, umerogwa, tuambie. Jama'na laka al-atibaa hatta nudawik, sisi tuko tayari kukutafutia madaktari waje wakupunge, lakini uache kusema miungu yetu haina maana. Mtume yuko kimya wakati huo wote, anasikiliza falsafa kutoka kwa Utba ibn Rabia Abul Walid. Kisha Mtume sasa akanyanyua uso akamtizama, Akamuuliza, awaqad faraghta ya Abal Walid, je, umemaliza babake Walid? Angalia Mtume lafdhi yake na usemi wake na namna anavyoongea na mtu mulhid aliyemtusi, aliyemtukana, aliyemhadid. Yeye anamwambia babake fulani. Sisi kwa Waswahili tukisema mtu babake fulani, maanake umempa heshima kubwa, na mara nyingi huitwi hivyo isipokuwa na mkeo. Babake Othman, babake Ali, babake Khadija, heshima kubwa unapewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia umemaliza. Hakumkatiza mazungumzo, japo yote ni machafu, japo yote ni ya tahdid. Akamwambia umemaliza babake Walid? Akamwambia naam. Sema fasma minni, sasa naomba nisikilize na mimi. Yule akasema sasa sema na kusikia. Mtume akasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, hamim tanzilun minar rahmanir rahim, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun bashiran wa nadhira fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa wailun lilmushrikin. Mtume anatiririka tu, anasoma Surat Fussilat, akafika pahali fa in a'radu faqul andhartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa thamud. Akafika, wakikupa mgongo waambie na kuonyeni kutakuja adhabu kama ya Saleh na Thamud kwa watu wake. Kanyanyuka kama mkuki Abul Walid alipokaa, akamkamata Mtume mdomo, usije ukatuapiza, kwa sababu anajua Mtume akisema linatokea, na wao wanajua yaliyotokea kwa Thamud. Na kamkamata mdomo kwamba usikamilishe, usije ukaapiza Muhammad. Mtume akamwambia, mimi nimekusikiliza mpaka umemaliza, sasa nisikilize na mimi. Karudi akakaa anasikiliza. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Mpaka hii sura kuna sijda pale, kuna aya ya sijda tilawa. Alipofika pale Mtume akasujudu, lakini ujumbe ni mzito sana katika sura Fussilat. Hamim tanzilu min arrahmani rrahim kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun bashiran wa nadhira fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un. Ukifika nyumbani fungua safahat za sura Fussilat uone ujumbe alikuwa akiupata Walid. Walid akanyanyuka, akageuza, akamwambia Mtume, unakwenda wapi? Umesikia nilichokizungumza? Akaambia ndiyo, nimesikia. Akaambia fa anta wadhak, yani kama kuambia sasa kazi iko kwako. Akaondoka, akarudi kwa wenzake wanaosubiri habari njema. Akifika wenzake wote wakasema laqad ata Abul Walid biwajhin ghairi wajhi alladhi intalaqa bi, amekuja na uso ambao sio alioondokea hapa, uso mwingine. Kaondoka hapa kivyengine, anarudi kivyengine huyu. Hakadha yasnau alquran. Akarudi mpaka akifika pale akawaambia, jamani, niliyoyasikia kwa Muhammad sijawahi kuyasikia kwa kiumbe yoyote wala binadamu yoyote. Wallahi haiwezekani Muhammad atakuwa ni mtume tu. Maneno aliyonisikizisha, inna lahu la halawa, kwanza ni matamu, Wa inna alayhi la talawa wa inna a'lahu la muthmir wa inna asfalahu la mughdiq wa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi wallahi innahu laysa bikalami bashar. Yana utamu kama ni mti, basi matunda yake ni matamu sana na yako juu, na mizizi yake imekita. Na hayo maneno aliyoyasema, wallahi kila wakati yako juu tu, hakuna maneno mengine yatakuwa juu yake. Yani kasema maneno mazito hajawahi kuyasema Abu Bakar wala Umar kuhusu kuisifu Qur'an, wakati yeye ni mushrik. Halawa, talawa, muthmir, mughdiq, ya'lu wala yu'la alayhi. Wale wakasikitika, wakaona sasa hivi tutamkosa Abul Walid, ni kigogo imara sana katika ushirika. Leo kaisifu Qur'ani kiasi hiki, nasema la, huu si utashi. Wale wakaanza kumwambia innahu kalamu shair, ni mashairi tu hayo umeyasikia Muhammad anatunga. Sema la ta'lamuna annani shair, nyinyi mnajua kwamba mimi ni mshairi, na nyinyi mnajua kwamba wengi hapa hamnipati kwa ushairi. Wallahi maneno niliyoyasikia sio mashairi. Mimi ninachosema, da'u Muhammadan wa sha'na, mwacheni Muhammad na mambo yake. Wallahi hili jambo lake sayakuna fihi sha'an, kutakuwa na jambo kubwa kwake. Na ikiwa atakuwa na jambo kubwa kwake, tumelipata sisi Waarabu. Akiwa mfalme yule, famulkuhu mulkukum, ufalme wake ni wetu. Na hata akiwa mtume kweli, basi na sisi tumepata sharafu, mwacheni. Wale wakatafuta hila kumzonga abadilishe statement yake na kauli yake ile juu ya kitabu. Kasbul qulubi aula min kasbil mawaqif, kuchuma nyoyo za watu ni muhimu sana kuliko kushinda tu katika kila jambo, hata kwa mabavu. Zichume nyoyo za watu wapate kukupenda. Ishi na watu vizuri, majirani zako, wafanyakazi wako, watu wanaokaa na wewe kijiweni, wote wafanye wakupende kwa muamala mzuri. Usitake kuwa mshindi tu, hata kama sababu za kushinda huna. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akapeleka message kwa maneno machache tu, lakini nyoyo zilitikisika kwa maneno haya mpaka leo historia imeshuhudia. Watukufu wa Islamu, ni vyema Waislamu wakayatambua haya kwamba vitendo vyao na tabia zao ni muhimu sana, especially kwa wale wasiokuwa Waislamu, kwa sababu sisi tuna kitu gani cha kuringia ili wasiokuwa Waislamu watufuate sisi? Una kitu gani mfano wa kuigwa? Yule ambaye haamini yako wewe afanye ayaamini. Sasa una nini? Una mfano gani? Nasikitika, hili ni swali ambalo wala halihitaji kuulizwa, lakini kwa wakati wetu inabidi liulizwe, kutokamana na Waislamu tulivyobadilisha system ya life yetu. Lakini sishangai sana ikiwa Mtume amesema hizi ndo dalili za Kiyama, yusaddaqu fihi alkadhib wa yukadhabu fihi sadiq, atakuja kuwa mkweli mwongo na mwongo awe mkweli. Yu'tamanu fihi alkhain wa yukhawanu almu'taman, yule mwaminiwa atafanywa yeye ni haini na yule haini ataonekana yeye ndo mwaminifu wa watu. Ikifika hapo tunaona kwamba kweli tumeelekea pahala ambapo sipo. Lakini Waislamu lazima tuwe very good example kwa watu ambao si Waislamu, kutokana na culture na tabia alizotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il laghwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada bi nafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy Ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma wa shafi'i al-umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhawi al-asl al-ariqi amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Haydar wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'li bifadlika kalimatay al-haqqi wad-din. Rabbana akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isa'ati ila al-ihsan wa min anwa'i ash-shururi kulliha ila anwa'i al-khairati kulliha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma aslih wulata al-muslimin wa khudh bi aydihim ila ma fihi al-khair was-sawab. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala akbar.